Mi ni addict na lazima nikubali mi ni addict. Ilianza nikiona mamangu akiwa mlevi. Nikaanza pia mi kuonja kidogo.
Ilileta shida wiki zangu za kwanza hivi mbili tatu, lakini baada ya muda nikapata kuelewa kwamba addiction ni ugonjwa.
Inawezekana kweli mtu kutoka hapa baada ya miezi 3 na uone chupa hiyo nyama choma ambayo hamtaki kuona sahihi na useme sitaki tena.
Yenye inaniogopesha ni sana sana juu kuna zile vitu zinakuingililia, zinaziita cravings, yani unasikia kuzitumia mpaka zinaweza fanya ufanye vitu zingine baadaye ushangae. Lakini nitavumilia.
Hii munaita taki. Taki ni nini? Nasikia taki, nasikia lockdown.
Nazoea kuteremsha na kamoja. Sasa ukikula nyama choma hivi alafu kwa mahali inauzwa kama pale, ni rahisi tu ukimbia hapo useme kwa leo tu acha nionje. Sasa kidogo tu ya kusafisha koo. Alafu unakutulia muka tena.
Pengine ni rahisi kuweza kuendesha kituo kama hiki kwa maana tunaona bei ya vituo vingi iko juu. Nini kinafanya bei iwe juu?
Lazima mtibu tabia, mjaribu kutengeneza tabia yake, mjaribu kutengeneza kama ako na ugonjwa ingine imejileta juu ya mandawa, mjaribu kuiangalia, na hiyo inatakikana mfanye pamoja na psychiatric doctor. Na sasa vitu kama hizo zafanya gharama iende juu sana, alafu tabia iangaliwe na counselor, na bado muelimishe huyu mtu vile anaweza kaa bila kutumia hii kitu. Sasa ni kumintroduce kwa class. Anaanza kwenda class na stage za kwanza za orientation, ndio sasa anaanza kujisoma. Kwa stage ya kwanza ile inaendaga kama wiki 2 orientation, anaanza kujisoma yeye ni nani na kwa nini watu walionelea ni mzuri akuje kwa matibabu. Kitu moja anatakikana asifanye ni kwenda na wale marafiki walikuwa wanaenda nao, juu hawa ndio watamfuluta kwa zile places walikuwa wanaenda, na hata asiendage kwa zile obvious places alikuwa anatembea akitumia, akatane nazo kabisa. Inatakikana anachange mwelekeo wake kabisa, marafiki mpya, places mpya, na hata tabia zake anajaribu kuzichange yeye mwenyewe.
Hii ndio rehab yangu ya 4, na kila wakati nilikuwa natoka nilikuwa nakaa kidogo narudia pombe. Na mimi naweza kukuambia pombe ni adui, si rafiki. Ni adui kabisa, na inaweza kukufanya upoteze kila kitu yenye umeshaitaka kukua kwa maisha yako yote.
Mtakia maisha mema, lakini niko na uoga kama nitaweza maisha yake mpaka mwisho. Juu kama sasa vile aliletwa hapa, akaachiliwa na wale walimleta, hakuna mtu anamlipia, hakuna mtu anashughulika, ananunuliwa vitu zake za kutumia na nani, lakini hizo zote namwangalia. Sasa ile inanistuaga ni akimaliza nitampeleka wapi?
God grant me the serenity to accept the things I cannot change. Courage to change the things I can, and wisdom to know the difference.
Courage to change the things I can, and wisdom to know the difference.